Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lilmuttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, bado tuko katika kuelezea faida za udhu. Udhu ni kitu ambacho kwamba kimewekwa kumtahirisha mwanadamu, na hadithi iliyotangulia tulielezea kwamba mtu akilala shetani humpiga mafundo matatu katika kichwa chake. Akiamka akamtaja Mwenyezi Mungu hufunguka fundo la kwanza. Akiamka baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akitawadha hufunguka fundo la pili. Baada ya kutawadha akenda akaswali hufunguka fundo la tatu. Natija atakayokuipata huyu mtu siku kama ile huishi nashitan tayyiban nafs, ana nishati, nafsi yake imekuwa nyepesi, haraka kusamehe, haraka kuvutiwa na mambo ya kheri. La akiinuka hakumtaja Mwenyezi Mungu, hakutawadha, hakuswali, huinuka khabitha nafsi kaslana, nafsi yake mzito, mbovu. Jambo kama hili tayari presha. Jambo dogo tulishamtoa kwenye chembecho wenyewe wenye kusema limenitoa kwenye mudi, sababu ulivoinuka uliinuka na shetani ameshakukalia ndani ya kichwa. Kwa hiyo wakasirishwa na mambo hata hayastahiki ukasirike. Hadithi nyingine ambayo leo ndo twaanza nayo maudhui yetu ni hadithi ya Abi Huraira iliyoko katika Sahihi Muslim, asema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, tablughu alhilyatu min almu'mini haythu yablughu alwudhu. Siku ya Kiyama hakuna tena mambo ni haramu kuvaa dhahabu. Haramu ni hapa. Kiyama vaa utakacho. Kiyama hakuna jambo haramu. Nakumbuka safari moja tukielezea masala kama haya, kuna mtu kawaiwauliza, yani kiyama ukitaka kula chochote ni halali? Nikamwambia ni halali. Hata vile ambavyo kwamba haviliwi, nikamwambia hata kama hakiliwi. Hata nikatamani nyama ya binadamu, nikamwambia hata ukatamani nyama ya binadamu. Lakini sasa suala, je, ni wewe utatamani au ni Mungu atakupa kutamani? Si Mungu mpaka akupe kutamani. Imekuwa kama ule mwanamke alosema, Sheikh, mimi nataka Mungu akinitia peponi basi huyu mume wangu asimpe hurlaini, yaani iwe ni mimi peke yangu. Mke sura mpendavyo mume yuasema, amwambia mimi kila nikiswali dua yangu yani ni sawa kuomba dua kama hini, ya Rabbi, ikiwa mimi na mume wangu tutaingia peponi, basi nakuomba huyu mume wangu usimpe hurlaini, tuate mimi na yeye tu, maana ana wivu hata peponi hataki mumewe apewe hurlaini. Shekhe amwambia si tatizo hilo, si mpaka uwe na ghera hii hapa, hii ghera uliokuwa nayo duniani Mungu akupe. Mwanamke akisha kuingia peponi atatolewa ile ghera. Yeye mwenyewe ukwambia, leo si uende ukalale na fulani. Yeye mwenyewe Hebu leo sisi leo tuna safari zetu, na wewe nenda leo, lala huko huko, leo kalale kwa ule hurleni fulani, ye mwenyewe akwambie. Hakuna tena ghera. Hii ni ghera duniani, huko peponi Mungu hatomtia ghera. Sasa na wewe usiseme je, marungi pia takuwa ni halali kula? Si mpaka Mungu awe amekupangia ni starehe hayo marungi. Wewe angalia wala marungi wana starehe. Lao wangeiwa ile adhabu tu ya kupoteza wakati na kuumwa na meno na kufanya israfu katika mali, angesema ni starehe. Lakini chochote utakachokukiona peponi, chochote utakachokukitamani ni halali yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, walahum fiha ma tashtahi al-anfusu wa tataladhdhu al-a'yun. Kila atakaye kuingia peponi ana ma tashtahi al-anfus, ukitamani tu, hata hujasema do natamani embe hilo hapo, nimefikiria tu. Hakuna kufikiria, hulitaki litarudi tena. Peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kutufuha dania, matunda yake hakuna lembe onesha tamu lenyewe lateremka, kama wewe umeshika remote laja mpaka pale ukalishika, hili mbivu sana, la rudi zake mahala pake. Kwa sababu kuna wenzako watamani hilo bivu. Ukitamani mto wa asali, glasi hii hapa, bonyeza, yaingia ile asali, taka nusu tu, fanya hivi yakatika. Hakuna peponi ati ngoja nkazengee machungwa. We tamani tu. Ma tashtahi al-anfus wa tataladhdhu al-a'yun, na kila ambacho kwamba macho ya starehe kukiona utakipata peponi. Muhimu fanya bidii uingie. Tatizo hapo, Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa akisema, natamani mimi niwe Juhaina. Kuna mtu atapewa jina la Juhaina, huyu ndiye wa mwisho kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu wa mwisho kuingia peponi jina lake yuaitwa Juhaina, na hadithi sahihi iko kwenye Sahihi al-Bukhari. Huyu Juhaina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkurubisha na pepo awe hasikii hata harufu. Atamwambia ya Rab, basi unisikitike na mimi harufu tu tosha, nganisikie harufu tu ya pepo mimi ni tosha. Mwenyezi Mungu atamwambia ukisikia harufu utatamani. Amwambia si haba kupata hiyo harufu. Mwenyezi Mungu amkurubishe awe husikia harufu ya pepo. Ya salam, ataketi siku za kuketi, kisha ya Rab, basi ngani ione tu, nione tu nga ile pepo iko vipi. Wewe ukiona kisha utata kuona na harufu tosha. Mwenyezi Mungu atamfungulia awe huona watu namna peponi wanavyo starehe. Akiona ya Rabbi, neema kama hii sina mimi unitie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie ingia. Sasa akiingia yeye khalas, hakuna tena. Sasa Sayyidina Umar asema natamani niwe Juhaina, kwa sababu Juhaina ni hakika ataingia peponi. Sababu Mtume swalla sallam ashasema wa mwisho kuingia peponi ni nani? Juhaina. Kwa hiyo mimi natamani niwe yeye. Sasa wewe usiwe na hamu ya kuwa je marungi yatakuweko, je sijui tumbako itakuweko, je sijui nini itakuweko. We kuwa na hamu uingie, kuwa na hamu wewe uweko. Wewe ukiweko, sasa subiri jambo la pili, Mungu akupe hamu ya hicho kitu. Sababu kaida yasema hivi, huwezi kukitamani usokijua. Kuna watu ulimwenguni hawajui mirungi, hawawezi kuitamani. Kama wewe, kuna matunda mangapi huyajui? Wenzako wakatwa mikono nayo, lakini wewe hata huyatamani. Mathalan, ukiuliza hapa msikitini, nani atamani doriani? Kuna tunda laitwa doriani, nani alitamanio? Wengine hata hawalijui kamwe.
Lakini ukienda kama sehemu za Indonesia, ni tunda ghali, ni wewe ukiliona utashika pua, lakini mwenzako akilisikia kwa jirani atakwenda kumgongea, nipe na mimi bwana. Sasa we hata kulitamani, sababu hukijui, huwezi kutamani kitu usokijua kabisa. Sasa nshati Mungu akupe fikra wewe huko peponi kwamba kuna kitu fulani na kitu fulani. Sasa zile vitu ambavyo kwamba wewe utakao kuwa imerudishwa katika memori yako, ndivyo hivyo utakavyovijua. Kuna vitu vitafutwa kwenye memori yako, utakuwa hujui. Kuna watu ni wabaya, Mwenyezi Mungu atakusahauzisha watu hao. Kuna watu ni wema, Mwenyezi Mungu atakukumbusha watu kama hao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kwamba kuna watu peponi watakuwa wamekaa, yadhkuruna ashabahum, fulani yuko wapi bwana? Tulikuwa naye darasani kila siku akija bwana. Yupi? Yule apenda kukaa upande fulani fulani. Uko wapi kweli? Au, hapo hapo kwenye screen mwaletewa. Ah, wewe uko wapi bwana? Ah, mi niko flat number 3. Nyi mko? Ah, sisi tuko number 6. Ya Rabbi, twaomba bwana influence hiyo sasa kwa Mungu. Ya Rabbi, twaomba na yeye aletwe huku. Rafiki yetu bwana yule, ilikuwa kila mambo ya kheri tukienda pamoja, tukikutana kila kwenye swala za jamaa, tukikutana, wale walikuwa wakikutana katika mambo ya kheri watakumbukana. Uondoshwe kwenye klasi hiyo ulioko, pelekwe kwenye klasi ya juu. Wengine watakuwa kwa motoni kabisa, yuko motoni, uoneshwe, we vipi, mbona umeingia motoni? Ah, ni ateni bwana. Aanze sasa kuexplain, kujielezea. Mimi mkaniona darasani, mimi mkaniona msikitini, lakini ilikuwa sifanyi lillahi taala, nikifanya kwa kujionesha, nikifanya kwa ajili ya kupata sifa. Wamwambie ya Rabbi, twakuomba, twamshufaia fulani, umsamehe yale madamu tulikuwa tukikutana naye katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie shafaa yenu, mumtoe. Sasa kuna hii mambo ya kuvaa vyombo vya dhahabu. Kabla ya Uislamu watu walikipenda sana kuvaa dhahabu. Wanaume hawa tuwazungumzao ni wanaume, kwani sifa wewe, alama ya kuwa wewe ni tajiri, uvae vyombo vya dhahabu. Uislamu ukaja ukakataza mwanamume kuvaa dhahabu, kadhalika ukakataza mwanamume kuvaa fedha ikiwa imeshafika kwenye kiwango cha kutolewa zaka. Fedha kiwango chake ni gramu 585. Ikishakufika gramu 585 yafaa kutolewa zaka. Sasa hufai kuvaa fedha kama ni mkufu, kama ni mapete, inataka kufika gramu 500. Gramu 500 takriban nusu kilo hiyo, si ndio? Gramu 500 takriban, hiyo uvae jikuku nusu kilo. Sasa Uislamu ukakataza dhahabu hata kama ni kidogo kuvaa. Watu watamani, mkaambiwa hapa ni haramu, lakini peponi mtavalishwa. Hapa wanaume ni haramu, lakini peponi kutakuwa hakuna tena haramu, ruhusa. Taka kuvaa dhahabu vaa, lakini hutonunua peponi, wainunua hapa hapa dhahabu yako ya kuvaa peponi. Ile dhahabu ya wewe kule peponi kuivaa wajitengezea wewe mwenyewe hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, tablughul hilyatu, hufika vyombo vya dhahabu, minal mu'mini, kwa kila mumin, haithu yablughul wudhu, mpaka ile sehemu ambayo kwamba yeye akitawadha maji hufika. Wewe ukitawadha, ukiosha sehemu ndogo, dhahabu itafika pale pale. Ukiosha sehemu ndefu, dhahabu itakuwa ndefu, vaa dhahabu nyingi. Ukiosha miguuni kidogo tu, ukiosha paka kwenye magoti, utavaa madhahabu paka magotini. Na dhahabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwa nini wanaume tusivae dhahabu. Alisema tu Kwamba dhahabu ni haramu kwa wanaume wa ummati wangu, ni halali kwa wanawake wa ummati wangu. Lakini wamekuja hawa wapekuzi wenye kupekua mambo. Kwa nini Uislamu ukaharamisha dhahabu? Wakakuta dhahabu ina madini ambayo kwamba ikipambana na mwili wa mwanadamu hufanya nini? Hulainisha. Jidume hata kama lipiga chuma likianza kuvaa dhahabu lazima litalainika lainika. Ndio kaona yapendekeza kwa mwanamke. Na wewe angalia wale wanawake wavao madhahabu mingi, utakuta wamezidi kuwa borohoa. Na ule mwenye kuvaa kijinini kimoja tu huwa kidogo ni strong strong kidogo, sababu dhahabu yalainisha, kila akivaa sana yuwazidi kulainika sana. Mwanamke ukoona madhahabu mingi, jua hilo mtuzi tuzi alifai lolote, ukamwambia kuinua begi hawezi, sababu dhahabu yaathiri sana mwili wa mwanadamu katika kuulainisha. Ndio ikaekwa, ndio ikaharamishiwa sisi wanaume. Lakini leo lajiona jidume limevaa madhahabu huku na huku, vipuli, mikufu, kawa amefuatana na mke wake, hujui mke ni upe. Mke anazipuli, mume anazipuli, mke amevaa mkufu, mume amevaa mikufu. Sasa wewe na Waislamu, matatizo miskini ya kusikitisha, twapenda sana umagharibi kutaba wazungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, la takun immaa, usiwe kidila. Kidila ni ule uchafu ambao kwamba ikija mvua au upepo, kwa upepo enda hivi nao kitakwenda hivi, kwa upepo enda hivi nacho kitakwenda hivi. Hafai. Kuwa strong, angalia usawa uko wapi, sio watu wafanya nini na mimi nifanye. Watu leo wavaa upande huu na mimi nitavaa, watu kesho wavaa upande huu na mimi nitavaa. Bal haya mambo ya zipuli, haya mambo ya kuvaa vipuli, asili yake yalianza Los Angeles, Amerika, ndani ya jela. Asili yake kulianza Marekani jela. Kule jela Marekani kuna tabia, nafikiri majela yote, Mungu atuepushe na mambo ya kutiwa jela. Jela zina dharubu jamanini. Kuna watu wanaume hungia jela, wakiingia hungia ni mchumba. Watu wakajigawanyia hapo hapo, ule wangu mimi ule, we mume umeingia, wenzako wakupangia we ni mchumba. La haula wala quwwata illa billah. Sasa kule Marekani ndo kuna dharubu hiyo. Mwanamume akiingizwa, jamaa tayari humpangia hesabu, ah, basi niachia mimi mwanzo, nitaanza mimi kisha wewe baadaye. Sasa ikawa ni dharubu, yakaendelea mambo namna hii mpaka wakaona sasa tabu. Sasa wamekuwa wao kila mmoja ashazoea ile tabia ya kaumu Luti. Sasa tufanyeje kuweza kujua huyu apenda au huyu hapendi? Sema tuwekeni nembo kwenye mashikio, atakaye kufanywa avae upande fulani, atakaye kufanya avae upande fulani, apendao double impact avae kote. Sasa kwao wao ni alama wazungu, wakikuona umevaa upande fulani usema hili shoga hili, hili basha hili. Wewe waona mume watembea mbele za watu, kumbe watu hukufasiri, wewe habari huna. Kwao ni saini zile, ukivaa huku na huku sema huyu vile utakavyokwenda atakukubali. Ukitaka kumfanya yeye haya, ukitaka kufanya wewe haya. Wakiona saini upande mmoja usema ule ni wewe ukitaka kumfanya, ule ni ukitaka kufanya nenda kwa ule. Lakini sisi wa Afrika tukiona pokea tu. Kisa kilotokea Malindi, jamaa amevaa kipuli, mzungu akaona hapa ndipo nishapata mchumba mimi, akamtukua akamwalika dina, mwenyewe hana habari. Jana wakikwetu tena kenda wakala, kimaliza mwanamume mzungu mpekea mikono, we vipi? Akamwambia hakuna cha vipi, simeniambia mwenyewe mimi nimekwambia. Kanambia hichi kipuli ndo kilonambia. Kipuli kinkwambia nini?
Mimi natia tu design. Akamwambia hakuna design, hii ni ishara kwetu, hili ni tangazo la kujitangazia kwa wewe una sifa moja katika ya kaumu Luti. Kwa hiyo tusiwe kuigiza igiza, hata ukaona adhalati jitu body building, usighurike na ule mwili, usighurike kabisa. Ukiliona limevaa kipuli jua kuna walakini hapa, ingawa tusidhaniane maovu, lakini asili wao walieka kwa malengo haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona watu watamani kuvaa dhahabu, akawaambia haya wanaume, mataka kuvaa dhahabu peponi, kithirishani kutawadha. Kila ukikithirisha kutawadha, wakithirisha uzito wa dhahabu utakazovaa. Kwa hiyo kuvaa dhahabu huwezi kupata kwa ibada yoyote ila kwa udhu. Na ndiyo ile hadithi tulioelezea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikwenda makaburini safari moja. Alipofika kaburini akasema, assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Kisha akasema maneno haya, wa shauqa ila ikhwani, yani natamani lao ningekutamana na ndugu zangu. Masahaba wakamwambia, awalasna ikhwana, sisi si ndugu zako? Akawaambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Yani sisi ndugu zako? Nyinyi masahaba zangu. Haya, nani ndugu zako? Akawaambia, ndugu zangu ni wale ambao kwamba watakuja baada yangu mimi, yawaddu ahaduhum lau anfaqa malahu wa nafsahu law raani, atatamani mmoja wao lao angetoa kila anachokimiliki, mali yake, nafsi yake, apate anione mimi tu. Masahaba wakamuuliza, utawajuaje wewe sasa hawa kwamba ni hawa? Mtume swalla sallam akawauliza masahaba naye awaambia, hebu niambieni, lao mtu ana zizi, unajua zizi? Kizizi, mwitaje zizi pia hapa Mombasa, zizi la farasi. Katika wale farasi walionao kuna mmoja ni farasi makuare. Si kuna hayawani wana mapaku mapaku, mweusi atakuwa na paku leupe, mweupe ana paku leusi, si ndio? Sasa ule sisi Kiswahili muita makuare. Asema katika wale farasi walionao kuna mmoja ana mapaku mapaku, atashindwa kumjua huyu tofauti ya huyu na wale? Asema hashindwi. Akamwambia, ndivyo mimi nitakavyokuwajua ummati wangu. Watakuja sehemu fulani za ng'ara, umma utakaokuja wote utakuja mweupe mweupe, ama wangu kuna sehemu fulani zitakuwa za ng'ara sana, min athari alwudhu, kilowafanya wang'are ni hii athari ya wao kuwa watawadha. Faman istataa minkum, Mtume swalla sallam awazungukia, atakayekuweza katika nyinyi, an yutila ghurratahu falyafal, kuweza kurefusha kuosha kwa wingi sehemu ya uso, sehemu ya mikono, sehemu ya miguu, falyafal, afanye. Je, hii ni ukiosha uoshe kwa wingi. Je, kutawadha kila saa, kila udhu ukitangauka wewe watawadha, na maana wewe utakuwa uking'ara sana zaidi, ambao leo ni tatizo hili. Lao ukatembea wewe na kamera mtana katika saa 4 hivyo ukutana, salamu alaikum, wa alaikum salam, Muislamu wewe? Naam. Una udhu? Ah, kwani niko msikitini? Kwani uliambiwa udhu lazima ukiwa uko msikitini ndio uwe na udhu? Maanake Waswahili wana msemo wasema mwenye udhu ukaa wapi? Msikitini. Ndio msemo wao. Hata wewe mke wako ukimwambia ina udhu, akwambia mwenye udhu ukaa msikitini basi. La, hata ukitoka toka na udhu. Udhu ni kinga ya kukinga na mambo mingi. Alwudhu silahul mumin, udhu ni kinga yako wewe. Udhu ni sababu ya kufutiwa madhambi. Hadithi Iliyo kwenye Sahihi Muslim iliyopokewa na Sayyidina Uthman bin Affan asema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam tawadhaa mithla wudhui hadha. Sayyidina Uthman alitawadha mbele ya masahaba, kwa humwangalia baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatawadha. Alipomaliza akawaambia wale masahaba, mimi udhu kama hunu mliotawadha nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha hivi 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 nilivyotawadha mimi ndivyo nilivyomuona. Na asitosheke Mtume baada ya kutawadha akasema maneno haya, man tawallaa hakadha, yoyote atakayekutawadha kama huu udhu niliotawadha mimi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa madhambi yalotangulia. Wewe umetawadha tu, dhambi zishasamehewa. Bas faida yake ni kusamehewa madhambi tu. Asema wakanat salatuhu, na itakuwa kile ile swala iswalio, wa mashyuhu ila almasjid, na kule kwenda kwake msikitini, nafila, waandikiwa sunna. Wewe umetawadha nyumbani, umetoka kule kutembea kwako, wewe waandikiwa uko ndani ya sunna. Unaona? Lakini utawadhe udhu kama aliotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi nyingine ya huyu huyu Sayyidina Uthman bin Affan asema annahu daa biwadhu'in. Kiarabu kuna kitu chaitwa wadhu bifathi alwawi, kuna na wudhu. Wudhu ni ule udhu, wadhu ni chombo cha kutawadhia, huitwa wadhu. Atuni biwadhu'in, nieteeni kitu cha kutawadhia. Sayyidina Uthmani aliita chombo cha kutawadhia. Fa afragha ala yadayhi min inaihi, akateka katika kile chombo kisha akajimiminia mikononi. Teka akajimiminia mikononi. Na yatakiwa walimu, mashekhe, siku moja wawakusanye watu wawaoneshe namna ya kutawadha. Mwahitaje practical, sio au theory? Practical, uwaoneshe haswa namna ya kutawadha. Fanya kama ule bwana mmoja alikuwa juu ya mimbar akitoa khutba, mara akatokwa na riahi, lakini kwa siri, watu hawakujua. Ilipotoka ile riahi hafai tena kuhutubu, umetangukiwa na udhu kwa yule mimbari. Hapo hapo akabadilisha topic. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwafundisha masahaba zake namna ya kutawadha, akiwaambia nileteni maji ya kutawadha, lete ndoo na bakuli hapo. Jamaa akaleta huko juu ya mimbar, alikitawadha namna hii, akaanza kutawadha mwanzo mpaka mwisho juu ya mimbar. Watu wakaona kwa yeye wafundisha watu kutawadha, kumbe yeye alikuwa hana udhu, ataka kuendelea na khutba, apatiliza atawadhe kabisa. Alikuwa mjanja huyo. Kwa hiyo yatakiwa uoneshe watu namna gani yatakiwa watawadhe, wajue. Kuna watu huipaka mai hawatawadhi. Sasa Sayyidina Uthman aliita maji, yani maji ya kutawadhia, akamimina mikononi, akaosha mikono mara tatu. Na hii sisi twaita katika sunanil wudhu, sunna za udhu, mwanzo ni kuosha mikono mara tatu. Wasema wao hikma ya kuosha mikono ni upate kuyajua yale maji mapesi au mazito, kama manake yako sawa. Ingawa Mtume hakusema hikma hiyo, ni wanazuoni tu. Thumma adkhala yaminahu fil wudhu, akatia mkono wa kulia katika ile sehemu ya kutawadha. Thumma tamadmadha, akasukutua. Tamadmud ni kutia maji mdomoni, walau min ghairi majin, hata kama hutaki kutupa ile, ukatia mathalan, ukatia maji namna hiyo ukamiza, tutakwambia umesukutua, lakini hukufanya uzuri. Uzuri uyazungushe kisha uyatupe. Na wanazuoni watuambia hikma ya kuyatia maji mdomoni upate kuyajua testi yake yako sawa au yamebadilika. Na kusukutua ni mara tatu, na bora Kila teko, kila kusukutua uteke teko lake, manake kuna njia waweza ukatukua ukatia kidogo, lakini bora usitupe upande wa kulia, bora utupe upande wa kushoto. Yani ukateka maji hivi ukatia kidogo tu. Hii ni moja. Nyingine uteke maji utie yote, teke tena, yani kila kusukutua kwa teko lake. Nyingine kuna istinshaq. Istinshaq ni kutia maji puani, ufanye kisha, hii yaitwa istinshaq. Sasa ya tatu, teko lile lile moja ufanye, utie mdomoni kidogo na puani upalize, teke lingine, kisha watoa namna hii. Ima watoa kwa yote mara tatu, au kwa kila teko watoa na watoa ya puani. Asema Saidina Uthman, thumma tamadmadha wastanshaka, akapaliza maji puani, huitwa istinshaq, kuvuta maji kwenye pua. Kisha wastanthara. Istinthar ni kuya tawanya namna hii, ni ile kufanya, na uzuri ufanye kwa mkono wa kushoto, si uzuri kushika pua kwa mkono wa kulia, yataka mkono wa kushoto. Mwanzo watoa tundu ya kulia, kisha watoa tundu ya kushoto. Hii yaitwa istinthar. Istinshaq na tamadhmudh ni sunna kwa kila wakati wa kutawadha, na ni sunna mubalagha. Ni nini maana mubalagha? Mubalagha yani wewe wakati wa kufanya tamadhmudh ukitia maji uyalete paka huku kwenye gharghara, kwenye gorombo, ni sunna kila ukitawadha, ukitia maji puani ukiwa, ila ikiwa umefunga, ila ikiwa umefunga si sunna kufanya mubalagha, yani kuleta maji kwa sababu kuogopea yasije yakafanya nini, yakavuja. Kwa hiyo utatia tu, ukiwa umefunga utatia. Kadhalika ni sunna mubalagha katika istinshaq, yani uyavute yale maji ukiweka, uyavute mpaka yasikilie kwenye khaishum. Khaishum ni nini? Khayashimi, hizi huitwa khayashimi, yafike huku. Lakini ikiwa umefunga si sunna, utavuta tu namna hii kidogo tu. Hii ni sunna katika madhhabu ya Imam Shafi. Madhhabu ya Imam Malik kwao ni wajib, ni lazima. Tamadhmudhu wal istinshaq ni lazima. Na hapa ndipo yaja pale masala, mtu sengine ukwambia, lakini ustadh, si mwanamke hatangui udhu, mke wako hakutangulii udhu au mwanamke hakutangulii udhu mpaka kwa matamaniwa? Tutakwambia ndiyo, iko madhhabi ya mwanamke. Madhhabi ya Imam Shafi hukutangulia udhu madamu wafaa kumuoa, na haiangaliwi katika madhhabi ya Imam Shafi umemdara, umemgusa kwa matamaniwa au bila matamaniwa. Na hoja aliyoijengea Imam Shafi ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alosema, au la mastumun nisaa, au mukagusa wanawake. Haikusema ni kwa matamaniwa au bila matamaniwa. Imam Malik na Abi Hanifa wao wakasema au la mastumun nisaa, au mukawaingilia wanawake, si kugusa. Makusudio yao ya mlamsi hapa ni kugusa, si kuingilia. Wakasema kugusa hakutangui udhu. Lakini hakikisha wewe wajua sharuti za kutawadha kwa Abi Hanifa na Imam Malik ni hayo, kama mimi nakwambia. Kwa mfano, kwa wao kusukutua ni lazima, lazima. Lau ukiacha kusukutua udhu wako haukusihi. Kufanya istinshaqi ni lazima. Lau ukiwa hukufanya istinshaqi udhu wako Haukusihi. Adalk, kusugua. Sisi Imam Shafi naweza kufungua maji mferejini nikaweka mkono hivi tu, fanya mkono tu hivi. Kwa Imam Malik lazima nipitishe mkono hivi, yani nisugue mkono ndio itakuwa imesihi. Lao sitosugua namna hii nikatia tu maji hivi haikusihi. Sasa isiwe wewe umetawadha kama anavyosema Shafi, kisha udhu watakao usitanguke kama anavyosema nani? Malik. Na kumbe kwa Malik asli hujatawadha. Hupo. Imam Shafi wakati wa kuosha kitwa naweza kufanya hivi tu, tosha. Imam Malik lazima nioshe kitwa chote hichi. Abi Hanifa lazima robo ya kichwa, yani uchache ni uchache. Lakini Imam Shafi mathalan, mimi mwenyewe nimevaa kofia yangu vizuri, wakati wa kutawadha hata nikigusa hapa tosha, naweza kutoka maji tosha. Lakini na wewe mwanamke pap akikugusa tu udhu ushakwenda. Kama vile ukigusa pap ushaupata, na ukiguswa pap ushatoka. Ila kuna kauli kwa Imam Shafi yasema usiguse, ukigusa utatanguka, lakini ukiguswa hautanguki. Kuna tofauti, kuna kugusa na kuguswa. Yaani wewe usimguse mwanamke, lakini lao mwanamke kwa bahati mbaya amekugusa yeye, udhu hautanguki. Lakini usinene bahati mbaya tumepeana mikono. Hapo mmegusana. Hakuna bahati mbaya ya kupeana mikono, hapo mmegusana. Lakini bahati mbaya amekuja mwanamke, hey, we bwana, mimi nilikuwa nina udhu, ushanipa taabu sasa. Iko kauli kwa Imam Shafi, maadamu ni yeye amekugusa, si wewe umemgusa, wewe hutanguki. Agusaye siku zote ndo atangukao. Kwa hiyo hakikisheni nyinyi mtakao kuwa udhu sitanguke kwa madhehebu munaoyatukua, mwanzo jua wanatawadha vipi hao watu, ili ule udhu wao wewe uwe nao, ule udhu ambao kwamba wao wasema huu kwetu sisi ni udhu, ili wewe uwe nao. Isije wewe wasema wajihesabu kwamba kwake una udhu, kumbe bado hujawa na udhu. Kwa hiyo kuna kitu katika fikihi chaitwa talfiq, haifai. Talfiq ni kufanya ibada moja kwa kufuata madhehebu mawili. Mimi nitatawadha kama asemavyo Imam Shafi, sawa, lakini udhu hautanguki kama anavyosema Imam Malik. Haitakiwi, haitakiwi. Nikupe mfano mwingine hai. Si lazima kumfuata Imam Shafi. Usione hapa mimi niko na kulazimisha wewe umfuate Imam Shafi. Fuate imamu mtakaye, lakini ukimfuata hakikisha yeye sharti zake asema nini na wakidhi zake ni nini. Nikupe mfano mwingine. Imamu Malik Ramadhani asema waweza kunuilia mwanzo wa Ramadhani tosha, kanuilia mimi nitafunga Ramadhani yote tosha. Imam Shafi asema la, kila siku lazima unuilie, sababu wewe mathalan swaumu tumeanza Jumamosi, Jumapili ukaiharibu swaumu, je, ile ya Jumamosi pia imeharibika? Kwa nini isiharibike? Kwa sababu saumu ya Jumapili ni ya Jumapili na ya Jumamosi. Lakini sasa saumu ya Jumapili nia yake ilitiwa Jumamosi, ina maana itakiwa na ile ya Jumamosi nayo pia wafanye nini? Sababu nia ni nini? Moja. Imam Shafi akanena la, haiharibiki kwa sababu hii ina nia yake na ile ina nia yake. Sasa wewe useme mimi nitatia nia kwa Imam Malik, sawa. Imamu Malik ukitokwa na madhii, unajua madhii, kuna manii na madhii. Madhii mwanamume akitamani tu huwa tayari ashaanza kujiharibia haribia, ile huitwa madhii. Imam Shafi madhii hayaharibu saumu.
Mpaka manii. Imam Maliki madhi huharibu saumu, sema bwana, kwa Imam Shafi haiharibu, lakini wewe hujatia nia. Wewe nia ulitia siku ya kwanza, leo madhi amekutoka tarehe 10, huna nia wewe. Sasa kwa nini useme kwa Imam Shafi haibatilishi? Kwa Imam Shafi huna saumu kitambo wewe, kwa sababu hukutia nia. Kupe mfano wa tatu. Imamu Abi Hanifa, ukiswali si lazima usome alhamdu, ni lazima usome Qur'ani. Kama kusoma alhamdu faa kwa wao. Wao wameshikilia hadithi thumma qra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, kisha soma Qur'ani. Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, hawa watatu ni lazima usome Fatiha. La salata liman lam yaqra bifatihati alkitabi, asosoma Fatiha hana swala. Sasa huku kuna hadithi yasema soma Qur'ani, wao wakasema hii ni dhikrul am baada dhikrul khas, yani hii ni mutlaq. Hii ni mutlaq hufanyiwa taqyidi maadamu huku imekuwa muqayyad. Huku asema soma Qur'ani, huku asema soma suratul Fatiha. Fatiha ni katika Qur'ani au si katika Qur'ani? Tukakwambia makusudi wa soma Qur'ani ni hii, huku iliyofasiriwa kwamba Qur'ani yenyewe ni suratul. Imam Abi Hanifa akasema la, hapa Mtume alikuwa ameona ni kuwekea watu vikwazo kwa kusoma Fatiha, kisha akawalainishia kuambia soma chochote ukipatacho, sababu mtu aweza kuwa apata kul wallahu haipati Fatiha, asome kul wallahu. Haya, sasa wewe ukasoma, hukusoma Fatiha, sawa? Hukusoma Fatiha, kusoma Qur'ani tu. Abi Hanifa qahqaha ikikughilibu, lao mtu kwenye swala huswali miskini, mara akakumbuka jambo akateka, si kwa kupanga, kumbuka tu akajitekea. Kwa maimamu hawa watatu haivundiki swala, sababu miskini hakupanga kuteka. Abi Hanifa hataki kujua, ukiteka wewe swala imekwenda na maji. Sasa wewe umeteka ukasema maimamu wengine kwao swala haivundiki, lakini kwa maimamu wengine wewe swala hujaswali kwa sababu hujasoma Fatiha. Umesoma Qur'ani lakini hukusoma Fatiha. Sasa usifuate huku kwamba mimi nitasoma sura yoyote kisha katika kubatilisha nitawafuata hawa wengine. Amali ni ile ile moja. Kuna na mfano katika ndoa pia, kuna mifano katika ndoa. Kwa hiyo ni mifano mingi, utaona huyu sharti yake ukitaka hili jambo liitwe ni kadhaa kadhaa, sharti ufuate, ndio wakati wa kuharibika lile jambo utaangalia na yeye wasema nini. Kwa hiyo wewe hakikisha mwanzo ule udhu wako umeutawadha. Je, wakubali kwa madhehebu yote? Ikiwa wakubali, tagua utakavyo. Lakini ikiwa huyu hakubali kwamba wewe una udhu, kisha wewe wataka nawaqidhul wudhui ziwe za imamu mwingine, hayatokuwa, huruhusiwi kisharia. Tawadha kwa wale wanaosema mwanamke hatangui udhu. Kubwa wewe si huyu, kwa nini wewe ukataka mwanamke asitangue udhu? Si huyu akimbilia nini? Sasa mwanamke hatangui udhu, sawa, mimi nikubaliane na wewe, lakini je, umeruhusiwa kugusa wanawake? Ha? Hoyo mwanachuoni akwambiao mwanamke hatangui udhu, amekwambia mshike, amekwambia mguse. Sasa wewe nini ukimbilia kwamba mwanamke hatangui udhu? Uliambiwa lini shikana na wanawake wewe? Mwanamke ambaye kwamba hafai ni maharimu, si maharimu yako, hufai kumgusa, hufai kumgusa, wala yeye hafai kukugusa. Hutosalimiana tu, ni jirani. Alokuambia ni nani? Hakuna kusalimiana mume na mke, hakuna sunna ya kusalimiana mume na mke kwa kupeana mikono, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja wanawake kumbai, Alimwambia mke wake, ikiwa ni Aisha au ni Hafsa, aweke mkono, na ule mkono wa mke wake ndio kama mkono wa mtume. Yani atakayekushika ule mkono wa mke wake ni kama aloshika mkono wa mtume. Sijui mtume alikuwa na wasiwasi na wanawake, wewe huna wasiwasi, wewe tahara, walii mkubwa. Hakuna nafasi hata moja katika sharia kwamba mwanamume amepewa sasa waweza kusalimia wanawake, hakuna. Nena au si Muislamu ondo hafai kabisa, au shemeji yangu, hakuna. Akiwa shemeji yako salimiana na yeye, hakuna. Wanaofaa kuwapa mikono ni wale waliotajwa wale wanane katika ile aya. Basi mke wako, mamako, ukhti yako, watoto wa kike wa ukhti zako, watoto wa kike wa ndugu zako wa kiume, mke wa babako, mtoto wa mke wako, mamake mke wako, wape mikono, hakuna neno, washike, hata wakumbatie, hakuna neno. Kini ati shemeji, tena shemeji mwapigana na makamama swala, haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. He, mmeitoa wapi sunna hii? Hii si sunna ya Mtume, hii sunna ya Ibilisi. Hakuna nafasi hiyo mwanamke, wala usione haya kumwambia samani dada ninaudhu. Wengine utetema, usije ukaona vipi. Kuwa na thika na dini yako. Mbe, sisi dini yetu imekatazwa kusalimia wanaume, kusalimia wanawake. Khalas. Nyinyi mna ubaguzi sawa, kama tuna ubaguzi sawa. Mimi nakumbuka mwanamke mmoja wa Kiafrika, yani mwanamke si Muislamu, akanambia mimi, yani wewe hufai kunipa mimi mkono, kwa nini? Nyi wacheni ubaguzi wenu. Nikamwambia kwa sababu sisi wanaume sawa sawa, tukigusa ngozi ya kike make sense sawa sawa. Sio nyinyi mkishika wanawake mkawa hata habari hamuna. Mimi nikigusa mwanamke tayari sasa kushashtuka kila kitu. He? Na mwambia naam. Sasa mimi nimsalimie mwanamume nisipate hisia, nisalimie mwanamke nisipate hisia. Umeona faida yake nini? Wewe ukiliona janaume kila saa kupeana halimo hilo. Lakini mwanamume sawa sawa akisalimiana na mwanamke tayari ndio kaambiwa usisalimiane. Mwingine huja ukwambia kiwa sina matamanio. Yaani wewe kuna wanawake kuna wakati mwanamke huyu huna matamanio wewe saa zote atakiwa mwanamke saa zote. Ndio tukaambiwa qul lilmu'minina yaghullu. Kwa nini? Sababu ukiona utatamani, haukishika. Mungu alikupangia wewe ukiona utamani, wewe bado na ushika hutamani. Wewe mume gani kisha wajisifu wewe? Umeambiwa usitazame utatamani, haja ukishika. Sijui watu ufasiri aya uzifasiri vipi bwana. Sema lakini saa nyingine huna matamanio. Mungu angekwambia funga mato. Na kawaida dhambi yoyote, wewe ukitamani kula tunda, kaliona tunda si lako, umepita mahali la lembe nkilipata nkalila, huna madhambi, huna madhambi. Ukaiona nyumba, pata mimi nyumba kawa hii nyumba kama ilikuwa yangu, huna madhambi. Ukiliona gari ukalitamani, huna madhambi. Lakini hela muone mwanamke nena apate jana kama lile, madhambi tayari, madhambi tayari. Tofauti kwa sababu hapa uliambiwa yaghuddu min absari, funga funga kwenye kutazama mwanamke, waambiwa funga, sababu watukuliwa kule kutamani tu tayari ushaandikiwa. Kwenye vingine hukuambiwa mpaka utukue. Umemwona mtu shilingi 50 pale, tamani mwangukie ni iokote, tamani, huna madhambi mpaka ianguke. Ukiiokota sasa madhambi yameanza hapo. Lakini mwanamke mujarradi wa kumuona tu ukamtamani, madhambi tayari. Kwa hiyo tusisahilishe hii dini tukaifanyia tutakavyo sisi. Sema mpaka uweko iwe kumpa mkono kwa matamaniwa. Kawes uume wako hauko sawa, usilaumu alokuumba akaweka sharia kama hizi. Alijua kwamba kuna wanaume ile ihtikak, kupishana tu, ile kugusana tu, hujua husensi kwamba haya maungo ya kike au ya kiume, hajazunguka we mpaka ushikeshike mume mke wenzako, kanzu na kanzu tu zikigusana tayari sensa imekuja.
Ndio akatwambia khalas. Na sharia haikuangalii wewe ulivyo, sharia angalia umumi nnas, kawaida watu watakiwa vipi. Na ilipokuwa asli watu walikuwa hawaoni wanawake. Leo sisi tumekosa ghera na tumekosa hisia kwamba twaona kila siku. Wewe mwangalia ule atoka jela, mwanamke amuonao hata mtu mzima huwa amtaka nini, haoni, huona mbeu za kiume tu. Na sisi tumekoseshwa ghera. Lakini zamani ilikuwa kuona wewe mwanamke hujui mkweli mwanamke au ni shuga tu limevaliwa, huwezi kumtambua. Kwa hiyo ukiona utatamani. Lakini leo tumekuwa saa zote balaa balua. Kwa hiyo udhu, japokuwa kunao wanaosema, lakini hakikisha. Ama masala ya kupeana mikono haikuruhusiwa kisharia, ni haramu, ni haramu, ni haramu mwanamume kumpa mkono. Ukimpa mkono mwanamke dhambi zaandikwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, la an yudhraba ahadukum, kupigwa mmoja wenu, bishulatin minan nari, apigwe mwenge wa moto kwenye mkono wake, khairan lahu, ni bora hilo, min an yamassa jildan la tahillu lah, kuliko kugusa ngozi ambayo si halali. Sasa umuhagi haswa. Na wengine ati kwamba ni bosi. Ah, bosi amekuja bwana, ataona vibaya. Yaani wewe uko tayari Mungu aone vibaya, bosi wako asione vibaya? Aib ya Muslim, aib, aib. Uradhi Mola wako aone vibaya, wewe kuvunja sharia zake. Huoni utungu, waona utungu bosi wako ataona vibaya, amekupa mkono ukamregesha. Pia tusamahani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.